Kitengo cha utafiti na maendeleo kina majukumu mengi, lakini yote kwa ujumla wake yamejumuishwa au yanajumuishwa katika jukumu kuu la msingi la Wakala ya Barabara la ujenzi na matengenezo ya barabara na madaraja. Lakini kitengo chetu kina majukumu ambayo ni maalum, ambayo moja kubwa ni kama mshauri mkuu wa Wakala ya Barabara katika maeneo ya pavement na materials. Kitengo hiki pia kinaangalia maeneo ambayo ni ya standards au miongozo inayotumika katika ujenzi wa barabara. Lakini moja pia jukumu kuu la kitengo chetu ni utafiti. Utafiti tunaofanya sisi unalenga kutatua au kutoa suluhisho ya changamoto ambazo Wakala ya Barabara au sekta ya ujenzi wa barabara kwa ujumla zinazojitokeza katika ujenzi au matengenezo au katika usanifu. Kwa hiyo research zetu ni zile ambazo research zinaitwa applied research. Katika ujenzi kunakuwa na changamoto fulani kuhusu labda vifaa and materials. Sasa kitengo chetu kinajikita kufanya utafiti wa kuweza kutatua tatizo ambalo linajitokeza ili kuhakikisha kwamba ujenzi unafanyika kiusahihi na mwisho wa siku tunapata barabara za kudumu. Lakini pia kitengo chetu kinashughulika na utafiti wa udongo kwa ajili ya majenzi ya madaraja na majengo pia. Wajenzi au wasanifu wa majengo, wajenzi au wasanifu wa madaraja huhitaji taarifa za udongo na miamba katika maeneo yanayojengwa madaraja ili kuweza kusanifu misingi iliyo sahihi na ambayo itaweza kubeba hilo daraja ikitegemeana na hali ya udongo na miamba iliyoko pale chini. Taarifa hizo ili ziweze kupatikana, uchunguzi unafanyika na kitengo chetu pia kina utaalamu na mitambo ambayo hutumika katika kufanya huo uchunguzi wa udongo kwa ajili ya kupata taarifa za ujenzi wa misingi ya madaraja na majengo, hata mabwawa pia.
Hapa kama unavyoona kuna hizi mold ambazo ni zina size tofauti tofauti. Hii ndogo kabisa na hii hapa ya size ya kati na hii kubwa kabisa. Hii hapa tulikuwa tunashindilia mwanzoni hii na hii hapa. Lakini zilikuwa na mipaka yake ambako tulikuwa hatuwezi kupata tabaka kubwa zaidi. Kwa hiyo tukapata nyingine hii kubwa zaidi ambayo hii sasa inakuwa na upana wake. Katika kufanya usanifu unaweza ukapata layer kubwa au matabaka makubwa kama unavyoona sample yetu hii hapa. Na hapa tulikuwa tunatumia ushindiliaji wa mkono au manual, lakini sasa hivi kuna mashine hii hapa kama unavyoiona ambayo inashindilia automatic katika yale matabaka makubwa zaidi. Kwa hizi tunashindilia kwa mkono, lakini hii tunatumia mashine ya automatic.
Mbele yangu hapa kuna mtambo ambao unaitwa Universal Tester Machine. Hii ni mashine ambayo inapima sampuli ambazo tumezipokea kutoka kwa wenzetu ambao wanafanya ushindiliaji katika sampuli tofauti tofauti. Mashine hii inatupa matokeo ya uhimilivu wa sampuli zetu katika matabaka mbalimbali ya barabara yanayohusika katika ujenzi wa barabara. Matabaka tunayoyaweza kuyapima hapa ni matabaka ya udongo ambao haujawekewa simenti na ule ambao umewekewa simenti. Tunapokea sampuli kama hii, baada ya kuiandaa tunaingiza kwenye chumba hiki na tunaunganisha na mashine ile pale kama mnavyoiona hapa, inatupa vipimo mbalimbali vya tabaka Na kwa kuianisha hali halisi inayotokea kule barabarani wanapojenga, tunapata ukilinganisha, tunalinganisha na hali ya magari yatakayotumia barabara, hali ya hewa katika maeneo husika, na hatimaye hali ya mvua au hali ya joto katika maeneo husika. Vipimo tunavyovipata hapa ndivyo vinavyoenda kusaidia katika usanifu sahihi ili tuweze kupata kitu ambacho kinaendana sawasawa na matarajio ya barabara na maisha ya barabara tunayokuwa tunaisanifu.
Katika maabara hii tunapima ubora wa kokoto zinazofaa kwa ajili ya ujenzi wa barabara, na tunaangalia mambo mbalimbali. Kwa mfano, katika vifaa hivi hapa tunapima umbile la kokoto kwa maana ya kuangalia kokoto iko flat au iko roundness, iko ya duara zaidi au iko bapa sana au ni ndefu sana, ndio tunapimia hapa. Kokoto inavyozidi urefu, zinapokuwa nyingi ni ndefu kwenye ule mchanganyiko, zinapunguza ile uimara wa lami. Kwa hiyo katika mashine hizi hapa tuna mashine ambazo tunapimia kokoto ubapa wake na urefu wake. Na hii ni mashine ambayo tulikuwa tunatumia mwanzoni kabla taasisi haijatuwezesha kununua mashine hii mpya ambayo ni ya kisasa zaidi. Hii inapima uwiano wa kokoto kwa maana ya hiyo hiyo ubapa na urefu, kiasi kwamba inapokuwa kwenye lami kule kwenye mkandamizo ni rahisi kuvunjika na kusababisha uharibifu kwenye barabara. Na ninaposema kokoto ina umbo la mviringo sana, pia ni rahisi sana kuachana na wenzake kwenye mchanganyiko ule wa lami. Kwa hiyo inasababisha uharibifu wa mara moja kwenye barabara.
Katika kufanya uchunguzi au kufanya majaribio ya kokoto, huwa tunaangalia usafi wa kokoto. Kwa mfano hapa mbele yenu kuna hii setup au mpangilio wa vifaa ambavyo unatumia chemical au kemikali ambayo inaitwa methyl blue. Mara nyingi inaangalia ni madini gani ambayo yapo kwenye kokoto zetu. Kama kuna madini mengi hatarishi, itasababisha kwamba lami ikiwa barabarani itasababisha hizi kokoto ndogo ndogo zivimbe na zinyonye maji, ambayo italeta madhara kwenye barabara na barabara haitadumu kwa muda mrefu kutokana na hiyo changamoto. Kwa hiyo tutazingatia sana usafi wa kokoto kabla kujenga barabara yetu. Tuna setup nyingine ambayo hii test inaitwa sand equivalence, ambayo pia inapima kiwango cha udongo na vumbi ambayo lipo kwenye kokoto ndogo ndogo. Na hapa inatumia kemikali ambayo inaitwa calcium chloride, ambayo inafanya uwezekano wa ili vumbi lipatikane, ambapo kama hapo unavyoona unaweza kuonekana. Kukiwa kuna kiwango kikubwa cha vumbi au udongo kwenye kokoto zetu, itasababisha uunganisho wa lami na kokoto kuwa mbaya, na hivyo kwenye ujenzi wetu itasababisha barabara kuharibika kwa muda mfupi. Kwa hiyo huwa tunazingatia sana usafi wa kokoto kabla hatujafanya ujenzi wa barabara yetu. Tukiwa tunafanya majaribio kwenye sampuli yetu, tunahakikisha kwamba sampuli yetu tunaitikisa vizuri ikiwa na kemikali ya calcium chloride na maji. Baada ya hapa kutingisha vizuri, sababu tunatumia mechanical shaker, huwa tunaitoa vizuri kwa utaratibu. Alafu tunahakikisha tuna agitate fines zote ambazo ziko chini, hizi chembe chembe zote, huu udongo wote na vumbi ambao liko chini, tunahakikisha lote tunalipandisha juu. Tunahakikisha vumbi lote linapanda juu kwa lengo la kujua ni kiwango gani cha vumbi na udongo upo kwenye hii sampuli yetu ya kokoto ndogo ndogo. Pia hapa tunakuwa tunaongeza kiwango kidogo sana cha hii methyl blue kwenye hii sample yetu na kuchanganya vizuri na kuona ni kwa jinsi gani hii methyl blue imedissolve kwenye hii sampuli yetu. Alafu baada ya hapo tunafanya analysis ili kujua ni kwa kiwango gani kuna madini hatarishi au kuna madini mengi ambayo ni kuleta madhara kwenye ujenzi wetu wa barabara kwenye kokoto. Kwa hiyo inakuwa ni process ambayo ni continuous mpaka pale utakapoona sample yako imebadilika rangi, imeanza kuwa na ubluu ndani yake.
Kifaa kilichopo mbele yenu kinaitwa automatic penetrometer. Kifaa hiki kinatumika kupima ubora wa lami, hususani ugumu wake Wakati lami ikiwa kwenye mazingira ya joto la nyuzi 25 pamoja na ikiwa imewekewa mzigo wa kuchoma wa gramu 100 kwa sekunde 5 kama ambavyo nitaonesha hapa. Naam, kama hivyo ilivyoonekana. Majibu ya matokeo tunayopata kutoka kwenye kifaa hiki hutusaidia kuzigawa lami katika makundi mbalimbali kutokana na uwezo wake, ambapo hayo makundi, kila kundi hutumika kufanya kazi husika, ambapo lami hiyo inakuwa imefikia hivyo viwango vyake.
Hiki kifaa kinaitwa viscometer au Brookfield viscometer. Hiki kifaa kazi yake kubwa, tukishapata sampuli yetu ya lami, tukishaiweka huku, tunaiweka katika vipimo vikuu viwili. Vipimo kimojawapo ni nyuzi joto kwa maana ya temperature, na kipimo cha pili tunaiweka katika speed. Na hiyo speed inakuwa ni mzunguko. Kama mnavyoona hapa, tayari sampuli yetu iko ndani na tayari tumesha seti spidi ambayo inahitajika kutokana na sampuli. Baada ya hapo tuna seti pamoja na spidi, ndo hapa kama tunavyoona spidi ipo katika sampuli yetu, ambaye hapa ndo tunachukua vipimo na hivi vipimo vinakuwa displayed au vinatuonyesha hapa katika hii screen. Na hiki kifaa kinaitwa Brookfield Viscometer ambacho chenyewe kina wigo mdogo wa vipimo, kwa maana wigo katika nyuzi joto pamoja na katika spidi. Hiki hapa mbele yenu kinaitwa Rotational Viscometer ambacho na chenyewe kinafanya vipimo vile vile ambavyo kinachukua hiki hapa, lakini hiki kama taasisi tumewezeshwa, hiki kinatumia teknolojia ya juu na pia kina wigo mkubwa zaidi wa kupima katika viwango vya nyuzi joto pamoja na spidi.
Hapa katika kudhibiti ubora wa barabara pia huwa tunaangalia ubora wa lami. Ubora wa lami kwa sasa hivi tumewezeshwa, tumepata kifaa kipya kinaitwa Dynamic Shear Rheometer au DSR kwa kifupi. Kifaa hichi kinatuwezesha kupata ubora wa lami katika mazingira tofauti, na maanisha tuna uwezo kujua ubora wa lami ikiwa ni mpya, tuna uwezo wa kujua ubora wa lami ikiwa imeanza kutumika barabarani, lakini pia tuna uwezo wa kujua ubora wa lami kwa miaka ile ambayo tumesanifu, labda ni miaka 20 au miaka 15. Tunatumia kifaa hiki hapa. Kama tulivyoelezewa hapa, kifaa hiki kwa sasa ni cha teknolojia mpya ambayo inaakisi kabisa na ufanisi wa lami kule barabarani. Hiki kinafanya namna hii, kinakuwa kinaakisi kama tairi linavyozunguka. Kwa hiyo lami inakuwa inasuguliwa. Kwa hiyo kifaa hiki na pia kinatumia kompyuta. Tuna seti hapa lami yetu, na lami yetu ipo, tunakuwa na ya namna hii kama tunavyoiona, inaandaliwa kwa namna hii, alafu inawekwa kwenye kifaa chetu hiki hapa DSR. Tunakuja tunaamuru tu itest ile lami au tuicheki uimara wake katika ubora wowote unaohitajika kwa temperature ya chini, temperature ya kati na temperature ya juu zaidi, kutokana na vile lami inavyokuwa inapata mahangaiko kule barabarani. Kwa hiyo tuna seti hapa kwenye kompyuta na tunaiambia icheki ubora huu wa lami ikiwa kwenye temperature ipi, ile ambayo sawasawa na mwongozo unavyotuambia. Huku tunafanya maandalizi na pia tunapima mchanganyiko ule wa lami na kokoto. Kwa sasa tumepata kifaa kipya cha kisasa kutokana na teknolojia ya sasa ambacho kinaitwa gyratory compactor kwa ajili ya kushindilia mchanganyiko huu wa lami na kokoto. Kama tunavyoona, huu ni mfano wa mchanganyiko huo wa lami na kokoto. Kifaa hiki tunasema cha kisasa na teknolojia ya sasa kwa sababu kinaakisi uhalisia wa kile kinachotokea barabarani. Kinashindilia kwa mfumo wa namna hii kama tairi linavyofanya kule barabarani. Kwa hiyo hapa tunashindilia hizi ambazo za duara, lakini pia katika maabara hii tunashindilia sampuli ambazo zipo kwa umbo la mstatili. Mashine hii inaitwa slab compactor. Pia tunaandaa sampuli ya kokoto na lami, mchanganyiko ule tunauandaa hapa kwa umbo la mstatili kutokana na vile uhitaji wa maabara. Kwa hiyo hapa tunapata Mstatili wa shape kama hii hapa, lakini baadaye tunaweza tukaikata tukapata namna hii kutokana na mahitaji ya mashine inayofuata kucheki ubora huo. Tunasema tuna mashine za kisasa. Ukiangalia hii hapa inaendana kabisa na rola linalofanya kazi barabarani ya ushindiliaji au tairi lilivyokaa namna hii kama mnavyoiona hapa. Kwa hiyo tutaona mashine hii inavyofanya kazi na kuakisi kile kinachotokea barabarani. Na mashine hizi zote ambazo tumewezeshwa sasa zote ni computerized, zinatumia kompyuta kufanya utendaji kazi wake kama tunavyoona ina operate. Kwa hiyo mashine hii itashindilia na tutaiseti speed na passes itakazokuwa inapita kwa ajili ya kushindilia kama inavyoonekana namna hii. Kwa hiyo baada ya kushindilia hapa, tuna mtambo huu hapa wa kisasa kwa ajili ya kukata hii slab hapo au hilo umbo la mstatili la mchanganyiko wetu. Tunakuja kutumia mashine hii hapa, ni ya kisasa ya kukata. Tunaweka sawasawa na mahitaji ya sampuli inayohitajika kwenda kuangalia ufanisi wa hii lami au barabara tulioitengeneza maabara. Kwa hiyo hapa tutaingiza, tutakatakata kama hivi kwa ajili ya mahitaji ya kwenda kuangalia ufanisi wa hii barabara kwa upande wa maabara. Baada ya kupata sampuli hii kama inavyohitajika, tunakuja kwenye kifaa hiki hapa ambacho kinaitwa 4 point bending beam. Kifaa hiki kinapima uwezo wa barabara kwa upande wa maabara, itaishi kwa miaka mingapi, uchakavu wake na itakuwa na uwezo gani. Kwa hiyo tunaingiza, inapimwa katika kifaa hiki ambacho tunaingiza namna hii. Kifaa hiki ni computerized pia, kama tulivyosema, serikali imetuwezesha kupata vifaa vya kisasa kwa kuendana na teknolojia mpya. Kwa hiyo kifaa hiki ni computerized, tuna kioperate kwa kutumia kompyuta hiyo hapo. Kama tunavyoona tumesema ni 4 point, kwa hiyo inaenda kuweka mzigo katika maeneo haya manne kama inaakisi barabarani, tairi linavyopita barabarani inachosha barabara na kupata nyufa nyufa au cracks. Kwa hiyo hapa inafanya namna hiyo, itaenda itaweka mzigo kwenye hii barabara yetu ya maabara, na baadaye mpaka itakapochoka na itavunjika, itatengeneza mipasuko au cracks na itavunjika kabisa. Kwa hiyo tutaweza kujua uwezo wa hiyo barabara au performance ya hiyo barabara kwa upande wa maabara kabla hatujaiweka barabarani. Kwa hiyo hivi vifaa vya kisasa vimeweza kutuwezesha kwamba sasa hivi tuna uwezo wa kuijenga barabara maabara na kuitumia kwa miaka ile ambayo tutafanya usanifu au tutadesign, alafu tutajua oh, kumbe hii barabara tulioisanifu maabara inaweza ikaishi miaka hiyo 20 kwa vile tutakavyosanifu. Kwa hiyo tukienda kuweka barabarani tutaweza kuokoa ile kufeli kwa mapema au kuharibika kwa barabara kwa mapema zaidi kuliko vile tulivyotarajia.
Hapa nipo kuielezea kwa kifupi hii mashine ambayo kwa jina inaitwa Hamburg Wheel Track. Mashine hii kazi yake ni kupima mibonyeo katika barabara zetu. Hapo awali mibonyeo tulikuwa tunapima kwa kifaa kinachoitwa Marshall Stability ambacho ni hichi hapa. Kifaa hichi kilikuwa kinapima kwa kubonyeza tu, ambacho ni kitu ambacho hakiakisi katika mazingira yetu ya barabara. Mfano wa sampuli ambayo kilikuwa kinapima kifaa hichi tunaona kabisa ni huu hapa. Mfano huu hauakisi kabisa, ni barabara yenyewe inabonyeza tu, alafu then kisha tunaenda kuchukua taarifa zake. Lakini kwenye mtambo huu mpya tunaona unafanana kabisa na jinsi magari yanavyopita barabarani. Ukiangalia ina tairi mbili, ni sawa sawa kabisa na magari yanavyopita barabarani.
Pia mtambo huu una akisi mazingira halisi ya barabarani. Kwa mfano kwenye sehemu za mvua, joto, sehemu kama za huko Njombe au huko Dar es Salaam, huu mtambo tunaweza ukaakisi hali ya hewa ya kule ya barabarani. Mfano wa tairi ambamo zimepita ni huu hapa. Tunaona kabisa ile mibonyeo ya barabarani hii inafanana kabisa na mibonyeo ya barabarani humu ambamo tairi zimepita. Hapa ni sehemu ambapo tunachukua taarifa za barabarani, tunachukua na kuingiza zile taarifa za barabara husika. Ni hizi hapa zinatuonyesha.
Mtambo huu una sehemu kuu sita. Una pati ya kwanza ambayo iko juu, unaweza ukaiona, inaitwa laser scanner. Kazi ya laser scanner ni kwa ajili ya kufanya scanning au kuweza kunasua taarifa ambazo ziko katika sehemu ya juu ya tabaka la barabara. Lakini mbele ya hili gari kuna vitu viwili vimefungwa, kimoja kina rangi ya orange, kingine kina rangi nyekundu. Hizi tunaziita ground penetrating radar. Ni rada ambazo zinanasua taarifa kwa kupeleka mionzi kwenda chini ya ardhi na kujulisha nini kilichopo kule ndani. Lakini vile vile mtambo huu una mifumo ya taarifa ya eneo ambalo upo, kama GPS, lakini na kamera kuchukua taarifa ambazo zinaonekana, lakini vile vile na katika kukusanya taarifa za umbali kiasi gani ambao gari au mtambo umetembea. Mtambo huu ni teknolojia ya kisasa ambayo unatumika kwa ajili ya kupima ubora wa barabara katika kujua hali ya miparuzo ya barabara ama roughness, lakini vile vile kujua mibonyeo ama rutings, lakini vile vile kutaka kujua thickness ama upana wa matabaka yale makuu ya barabara yakoje, yanafananaje, yanaendeleaje. Na mtambo huu unafanya kazi kwenye barabara ambayo tayari imekwisha wekwa lami, sio barabara ambayo bado haijawekwa lami. Miaka ya nyuma tulikuwa tumezoea kutumia vifaa mbalimbali kama vile Merlin kwa ajili ya kucheki miparuzo ya barabara, lakini vile vile kwa kuna vifaa vingine tunaviita ratometer ambao unaiweka kwenye barabara unaweza ukajua imebonyea kiasi gani. Lakini sasa mtambo huu unakurahisishia kazi kwa kuweza kuchukua taarifa hizo kwa wepesi na kwa haraka zaidi na kwa idadi ya kidogo ya watu ambao wanaweza kufanya katika kazi hiyo. Mtazamaji, nikukumbushe tu serikali ya Tanzania imefanya investment kubwa sana katika barabara ya zaidi ya trilioni 10. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama sehemu ya taasisi ya TANROADS kuhakikisha tunapima ubora wa barabara zetu kwa kuzifuatilia mara kwa mara. Mwanzoni nimekuambia mtambo unaitwa Road Doctor Survey Van. Of course ni kweli ni Road Doctor kweli kweli, kwa sababu ni tabibu wa barabara katika kudiagnose au kufuatilia hali mbalimbali zinazozikumba barabara zetu. Mtambo huu umekwisha anza kazi katika kilomita zetu zote ambazo ni almost 37,000 kwa ajili ya kuchukua taarifa za barabara hizo na kuweza kutengeneza benchmark kwa ajili ya kufanya ulinganifu wa taarifa. Ikumbuke kwamba tunazo methods ama njia za zamani ambazo tulikuwa tunazitumia. Kwa hiyo ni lazima kujiridhisha katika kulinganisha taarifa zinazopatikana kwa kutumia mtambo huu na taarifa zinazopatikana kwa kutumia njia za zamani. Na kwa kutumia mtambo huu tumeweza kubaini na kutengeneza ramani za barabara ambazo zimeharibika, ambazo tayari zimeingizwa katika matarajio ya matengenezo. Na kwa sababu hiyo utaratibu utakuwa ni endelevu na utasaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza gharama za serikali yetu katika kufanya matengenezo ya barabara zetu kwa kuziwahi kabla hazijaharibika.
Tunafanya tafiti mbalimbali pamoja na vipimo vya maabara. Kama tunavyojua, tafiti inatupatia teknolojia mpya na bora za ujenzi wa barabara, lakini pia tafiti inatusaidia kucustomize au kubadilisha teknolojia zilizofanyika nchi zingine ili iweze kulingana na mazingira ya kwetu, kama kucustomize au kuadapt. Kwa mfano, kuna hii teknolojia ya ujenzi wa lami mpya inaitwa Superpave. Superpave ilianzishwa Marekani, lakini tumeweza kuicustomize ili ikidhi mazingira ya hapa Tanzania, kwa sababu ukiitumia kama ilivyo unaweza ukawa unafanya vipimo lakini sio stahiki kwa nchi yako, sio stahiki kwa mazingira ya nchi yako, ni stahiki kwa mazingira ya nchi zingine ambapo ile teknolojia ilitengenezwa. Lakini pia tunafanya vipimo barabarani.
Vile vipimo barabarani vimegawanyika sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza ni vile vipimo ambavyo haviharibu eneo linalopimwa, kwa Kiingereza tunaita non-destructive tests. Vipimo hivyo kama tulivyoeleza mwanzo, mojawapo ni Road Doctor Survey Van ambayo inafanya scanning ya kujua tabaka za barabara zilivyo, unene pamoja na vitu vyovyote vilivyoko chini, kemba na roughness ya barabara. Lakini pia tuna vipimo ambavyo vinatusaidia kujua ubora wakati ujenzi unaendelea, na hilo ni muhimu sana kwa sababu ukisubiri mpaka barabara ikamilike unaweza kuja kujikuta unaingia hasara kubwa sana kuvunja. Sasa sisi tuna teknolojia mpya sasa ambayo inatusaidia kudhibiti ubora wakati tabaka moja moja zinavyojengwa kuanzia chini mpaka inavyofika juu. Mojawapo ya kifaa ni hii kinaitwa lightweight deflectometer. Kifaa hiki kina uwezo wa kupima tabaka moja moja jinsi unavyojenga, lakini mwisho wa siku baada ya barabara kukamilika, tunaweza tukapima kwa kutumia kifaa kingine ambacho ni non-destructive test, kinaitwa falling weight deflectometer. Na pia kama nilivyosema katika ujenzi, katika kuangalia ubora wa malighafi za ujenzi, tuna vifaa vya kisasa au mitambo ya kisasa ambayo inaakisi uhalisia kule barabarani. Kama uhalisia wenyewe tunataka wakati wa ujenzi, tunaweza tukaujua kwa kutumia vifaa vilivyoko maabara ambavyo vinaakisi ujenzi utakaokuwa unafanyika. Kwa hiyo wakati wa ushindiliaji tunaweza tukaakisi hapa kwenye maabara tukakuambia kwamba okay, mwongozo huu, ushindilio huu ndio ambao utakuongoza wewe utakayejenga kazi kule site. Lakini pia tuna vifaa vinavyoweza kutabiri ufanisi au utendaji kazi wa barabara. Tunasanifu barabara kwa mara nyingi miaka 20. Lakini katika miaka 20 kumbuka ni miaka ijayo. Kwa hiyo sisi tunatabiri. Kwa hiyo ili kutabiri vizuri lazima utumie vifaa ambavyo vya kisasa ambavyo unaweza kuweka mazingira ambayo unayotegemea ya hali ya hewa. Ujue mvua itakuwa kiasi gani, joto itakuwa kiasi gani, lakini zaidi ujue mzigo wa barabara, magari yanaongezeka katika spidi kiasi gani, kwa sababu tunasanifu kwa ajili ya kubeba mzigo. Kwa hiyo usipochukua uzito wa barabara ambao ni stahiki, unaweza kujikuta kwamba katikati ya ule umri uliotabiri tayari barabara imeshabeba mzigo wa kutosha, kwa hiyo inaharibika. Kwa hiyo tunaita premature failure. Kwa hiyo katika majukumu yote haya, lengo ni kufuta kabisa haya maharibifu ya haraka au ya mapema ya barabara ambayo tunaita premature failures. Faida kubwa, tukianza na maabara, faida kubwa ni kwamba badala ya kuvunja barabara tunavunja sampuli hapa la maabara. Kama tulivyoona, ukishindilia au ukipima yale magari, ukitabiri yale magari yanavyopita, ukiona ile lami imebonyea kiwango ambacho kinazidi kile ambacho tumekiweka kwenye viwango, tayari ni kwamba vile tumeivunja hapa maabara. Tunachagua material nyingine au malighafi zingine ambazo zitaweza kudumu. Kwa hiyo tunapima tena, tunapata uhalisia wa ufanisi mzuri wa barabarani. Sasa hii inatusaidia nini? Inatusaidia kwa maeneo mengi. Kwanza kuhakiki kwanza ile fedha tuliyoweka ya ujenzi wa barabara kwamba inazaa kwa Kiingereza tunaita value for money, inakisia au inaendana na gharama na kiwango cha ubora wa barabara tuliyoijenga, kwamba fedha tuliyoweka na tulichokipata ambacho ni barabara zinaendana. Kwa hiyo itatusaidia kuokoa gharama na madeni, kwa maana kwamba kuokoa gharama za ujenzi wa barabara na hasara ambayo serikali inaweza kupata kwa kupitia ujenzi ambao tunajua kwamba ujenzi wa barabara unachukua hela nyingi sana za serikali. Kwa hiyo faida kubwa ndio hiyo kwamba tunapata barabara ambazo zinadumu kwa muda mrefu, na kama zinadumu kwa muda mrefu tunaokoa hata zile kero. Kwanza barabara ikiharibika mapema, kuna kero za ku divert magari kupita kwenye yani kunakuwa na usumbufu kwa wale wanaotumia barabara. Lakini pia tunaokoa gharama ambazo zinaweza kutokana na ile barabara kuharibika mapema.
Kwa sasa hivi Tuna makubaliano, yani agreement au memorandum of understanding na Chuo Kikuu cha Pretoria kule South Africa, ambao tunafanya nao kazi ya research, lakini pia kama nilivyosema kwamba kitengo chetu kinaangalia hii miongozo ambayo inatumika katika ujenzi wa barabara, hatutafanya nao au watatusaidia kufanya maboresho au kuhuisha miongozo miwili mikuu inayotumika katika ujenzi wa barabara. Ujenzi wa barabara au usanifu. Usanifu hufanyika kwa mwongozo unaitwa Pavement and Material Design Manual, na ujenzi hufuata mwongozo unaitwa Standard Specifications. Ule ndio unaoongoza Pavement and Material Design Manual. Inatoa usanifu kwamba barabara itajengwa kwa namna hii, layers hizi, kwa kutumia material haya, unene wa tabaka zile ziwe hivi. Baada ya usanifu sasa, wakati wa ujenzi kuna mwongozo ambao unaitwa Standard Specification, ambao sasa huo ndio unakuambia katika layer hii utaweka material fulani yenye sifa hizi na hizi na hizi. Hiyo miongozo miwili kidogo ni ya siku nyingi, ambayo karibu ina miaka 20 tangu imetengenezwa. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika harakati za kuihuisha, yani kuifanyia updating. Na hiyo kazi tunaifanya pamoja na wenzetu wa University of Pretoria ambao kidogo wametangulia sana katika research za mambo haya ya ujenzi na matengenezo ya barabara. Lakini pia tuko katika harakati za kuweza kuupdate na miongozo mingine yote inayotumika katika ujenzi wa barabara. Lakini pia tunashirikiana na kitengo cha barabara cha Baraza la Utafiti la Afrika ya Kusini, and the Council for Scientific and Industrial Research ya Afrika ya Kusini pia. Nao pia tunashirikiana katika kufanya research kama 3-4 ambazo zote zina lengo la kutatua changamoto ambazo tunakumbana nazo katika ujenzi wa barabara ili kuweza kuhakikisha kwamba tunajenga barabara bora na kutumia material iliyo sahihi ili mwisho wa siku barabara zetu ziweze kudumu na kuweza kusaidia katika ujenzi wa taifa. Pia hapa ndani tunashirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao nao pia wenzetu kuna wasomi ambao tunataka kupata knowledge yao katika tafiti zetu, ambao nao pia tuna memorandum ambayo tumeingia nao kwa ajili ya kushirikiana katika maeneo ya utafiti. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina wasomi ambao wako pale wanasoma na wanafanya tafiti mbalimbali. Sasa tunataka kuwatumia wale wasomi hasa kwa mfano wanaofanya masters au wanaofanya PhD, tunatafutia research topics ambazo zinalenga katika maeneo ambayo ni changamoto kwetu, alafu wanafanya na mwisho wa siku tunafaidika na zile taarifa za mwisho ambazo wanatoa na ambazo zitatoa solution ya kile matatizo ya msingi ambayo tuliwapa kwa ajili ya kufanyia utafiti. Tuna train engineers na mafundi wetu wa TANROADS katika maeneo ya udhibiti wa ubora wa kazi na vifaa, lakini pia tuna train mafundi na maengineer wanaofanya kazi katika miradi yetu mbalimbali ya kwetu ya TANROADS hata na ya TARURA pia, ili kuhakikisha kwamba wahandisi wanapata knowledge au maarifa na ujuzi stahiki ili wakisimamia kazi zao kule basi waweze kusimamia kwa usahihi na kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa usahihi. Zoezi hilo tunalifanya mara nyingi. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba knowledge tulionayo hapa tunashare na wenzetu katika industry ya barabara, na lengo kuu ni kuhakikisha tu kwamba mwisho wa siku pesa inayotolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa barabara inafanya kazi ambayo ina value for money. Nichukue tu nafasi hii kushukuru serikali, kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzidi kutuwezesha kupatia fedha za kununua vifaa, fedha za kuweza kufanya kazi zetu na hivyo kuweza kutimiza majukumu yetu bila kukwama.